Ya Global TV bado tupo katika maeneo ya Mocho wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Mocho huu ni mto kwa jina, lakini pia maji yake yanatiririka kutoka katika vilele vya Mlima Meru hapa wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Tumekuja hapa kutokana na maajabu ya mto huu. Maajabu hayo kwa kiasi kikubwa tumeyapata kutokana na taarifa za kupotea kwa mwanachuo wa chuo cha St. Augustine ambaye inasadikika kwamba alikuja na wenzake kuogelea hapa akapoteza uhai wake. Jina lake bado tumelihifadhi. Na kilichotokea ilikuwa ni siku ya juzi, baada ya kuja kuogelea na wenzake akapiga mbizi, hakuonekana tena, akatafutwa kwa muda wa siku mbili hakupatikana. Wazee wa kimila wakafanya mila, wakashuka wazee ambaye inaelezwa kwamba mizimu inayolinda mto huu iko chini yao. Baada ya kufanya matambiko kwa muda wa masaa matatu, mwili ule ukaonekana kwa kupatikana ukiwa unaelea juu. Sasa baada ya tukio hili lililotokea, viongozi wa mila wanaeleza sasa msimamo wao ni upi juu ya matumizi ya maji haya ya mto Mocho yaliyopo huku Seela wilayani ya Arumeru. Mimi ni mwandishi Tome, naitwa Korumba Lebabas, ambaye kazi yangu ni moja tu, kukuunganisha na wenyeji wazee wa mila watueleze kwa namna gani ambavyo sasa katazo hilo lililowekwa hapa litaenda kusimamiwa ili kutoleta madhara mengine zaidi.
Mimi kwa jina ninaitwa Elikomboa Joshua Akio, mshili wa ukoo wa Akio Seela. Taarifa hizi za kifo cha huyu kijana nilizipata juzi tarehe 8 usiku kwenye saa 1. Maana alinipigia simu katibu mkuu wa Mila Meru akanieleza swala la tukio hilo, lakini pia nikamuuliza, akaniambia ameelezwa na mshili mkuu wa Mila Meru. Mshili mkuu alitoa maagizo ya kufanya, lakini pia baadaye kwenye saa 2, 2:30 mshili mkuu alinipigia simu yeye mwenyewe akanipa maelekezo kwamba kuna kijana aliyetumbukia kwenye mto wenye kadimbwi ka maji la ukoo wa Akio lililoko soko la Nsungu. Kwa maana hiyo aliponiipa maelekezo na mimi nikayafuata. Kulipokucha asubuhi nilichukua hatua. Kwa hiyo nikaenda kwenye huo mto mahali paliko na kidimbwi ka ukoo wa Akio, ambao kuna vitu ambavyo nilienda navyo. Kwa hiyo nikaiomba ile mizimu iachie mtu wa watu, imwachie yule kijana. Na baada ya kufanya hilo, ilikuwa muda wa saa 1:30 nikiwa na mshili wa ukoo wa Akio Sing'isi, lakini pia nilikuwa na katibu mkuu wa Mila Meru na mzee wetu wa vijana wa rika la Kiloio, mzee mlezi wa rika la Kiloio Meru. Baada ya kufanya hayo, nilitoa taarifa kwamba pasiwepo na mtu yeyote kushuka pale bila idhini. Baada ya muda kidogo nilipotoka, nikaona vijana wamekuja wakifuatana na wanawake. Sauti yangu ilikuwa imesema pasishuke mtu wa kike mtoni. Lakini pia baada ya kutoka pale nikaenda nyumbani. Niliporudi nikakuta wale wanawake wameshuka kule. Nilikasirika na mimi nikashuka, nikafika katikati, nikatoa amri hiyo, na nadhani wale vijana walinisikia.
Na wakawatoa wale wanawake wote wakatoka. Na muda huo alikuwepo mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo lipoondoka mwenyekiti wa kijiji akabaki pale, wakaambizana, wakaendelea kutekeleza hilo agizo la kutoa shuka wanawake. Na agizo langu lilikuwa baada ya kufanya ile mizimu tambiko, nikatoa agizo kwamba itachukua masaa 3, kwamba ikifika saa 3, imezidi sana ni saa 4, lakini saa 3 watamuona yule kijana, na nadhani lilitekelezeka hivyo.
Tambiko kwa
Kwa hiyo hiyo ndio taarifa nilionayo, sina ya ziada.
labda katika hicho ulichokizungumza, watu wangependa kufahamu, wakati unaambiwa umwachie yule kijana, ulikuwa unawaambia wakina nani na ni kwa nini hao wakusikilize wewe na sio mtu mwingine?
Mimi nilipokuwa nawaambia mwachie huyo mtu wa watu, mwachie huyo kijana wa watu, nilikuwa ninawaambia mizimu ya mila ya Akyo, na kwa kweli walinisikia. Mimi ni kiongozi wa mila pale, kwa hiyo walinisikia.
Na kwa tamaduni hizi katika koo ya Kimeru tunaeleza kwamba maeneo mengi yamegawanywa kutokana na koo na tamaduni zao, pia hata mizimu pia inalinda hayo maeneo. Nyinyi eneo hilo ilikuwaje mkapatiwa nyinyi kama kina Akyo?
Hilo eneo nadhani sitaki niseme uongo, lakini nataka niseme sijui walichokifanya mababu zetu, wakaacha hizo taarifa hadi leo, na sisi tunaendelea kuzitekeleza. Zile mila haziruhusu mtu yeyote kuingia kwenye yale maji, na mimi naamini kwamba tangu zamani hapajatokea mtu yeyote kuingia pale. Sasa sijui ilikuwaje hata wale vijana wakafika kule.
Kwa maana ya kuingia na kuzama kupitiliza.
Ndio hiyo.
Kwa hiyo kwa hizo siku mbili ambazo alikuwa haonekani, kitamaduni za kimila huwa tunasema kwa nini haonekani? Wataalamu, waokoaji wamepiga mbizi, wamemtafuta kwa vifaa tofauti tofauti, lakini hawakufanikiwa kumpata hadi hilo swala la tambiko la kimila lililofanyika. Kwa kipindi hicho ni kwa nini huwa haonekani mtu akipotea maeneo kama haya?
Mtu yule atakuwa huko ndani. Kuna visehemu fulani fulani kule ndani, mapango. Kwa hiyo atakuwa ameshikiliwa kule. Ndio.
Katika watu waweza kujiuliza, walienda wengi, kwa nini alikuwa huyo kijana mmoja tu
Ni kweli kwamba inawezekana yeye ndiye alitangulia, walikuwa wengi, lakini basi yeye alianza. Hiyo si mbizi tu, lakini ni kwa kawaida ni kwamba hairuhusiwi mtu yeyote kuingia kwenye yale maji bila idhini ya jamii ya ukoo, ya wenyeji pale.
ya wenyeji? Na labda katika hilo, kama mtu anataka kuenda pale ili tutoe elimu pia, anahitaji kuwaona wakina nani hasa wahusika, iwe ni kwenda kutumia maji kawaida, iwe kwenda kuogelea, iwe kwenda kupumzika pale, anatakiwa afuate taratibu gani?
Kwa kifupi, anapoingia kijijini lazima aripoti kijiji kama serikali. Lakini pia la pili, kuingia kule lazima akutane na mzee wa ukoo husika. Ndio hiyo.
Kwa elimu pia kizazi kinachokuja, matambiko ambayo mlienda kuyafanya pale kwa maelekezo ya mshiri mkuu yalihusisha nini? Kuna kafara iliyofanyika au kuna majani yaliyorushwa au kuna maneno yaliyozungumzwa tofauti na hiyo tumwachie mtu wetu ambayo yaliwezesha hilo kutokea? Na kwa nini mlifanya mapema sana na sio wakati mwingine?
Tulifanya hivyo kwa sababu ni taratibu za mila. Ndio.
Na maelekezo ya mshiri mkuu yalikuwa ni yapi ambayo mlienda kuyafanya hadi hayo matokeo chanya yakaonekana?
Kuna majani fulani alioniagiza mimi nikafanya, na kitu kingine cha ziada. Hayo ni yetu mila.
Yaani kitu gani ambacho kiliwashawishi au kiliwasukuma baada ya siku mbili wataalamu kushindwa, mkasema sasa sisi kama viongozi wa mila acha tuwasaidie katika hili?
Ni kweli kwamba wataalamu wangekuwa wanateseka bure, kwa sababu pale ni marufuku mtu yeyote kuingia pale bila idhini ya wenyeji. Kwa maana hiyo wangetafuta, inawezekana wangefanikiwa, lakini sisi mila tuliona kwamba tusiwasumbue, tuwasaidie, tuwaonyeshe kwamba sisi tuna nguvu.
Mila isingefanyika, pengine ingechukua muda gani?
Ingechukua kitu kama wiki 2, wiki 3 hivi.
Mwisho kabisa sasa hili limetokea, nyinyi kama Akyo ambao mnasimamia pale mila na tamaduni za lile eneo, mnatoa onyo gani kwa watu wengine ili lisijirudie hili ambalo limekwisha kutokea?
Ni kweli kwamba nakushukuru. Mimi nataka niwaambie wale walioweka zile njia, wale wenye kuwaonyesha wageni kule bila idhini, tafadhali, kuna vitu ambavyo nimeona mimi ambavyo si halali, wakaondoe. Na sisi wenyewe tutakuja kuendelea kuotesha miti ya kivuli kwenye yale maeneo. Yaani ni marufuku mtu yeyote kuingia kule.
Hadi wakati gani labda? Kwamba ili katazo hili litakuwa ni marufuku wakati wowote, au watakaoruhusiwa kuingia ni wale mtakaowapa ruhusa kama wamiliki wa mila na desturi pale?
Yani kwa kawaida ninavyozungumza hapa ni kwamba hairuhusiwi mtu yeyote kuingia kule, maana hata zamani hapakuwepo njia ya namna yoyote.
Asante sana. Lakini mengine hasa kuhusiana na mto ule ataongea mshiri mkuu ambaye yeye ndiye aliyepewa mikoba ya kulinda mila la kabila la Wameru ambao wao wanapatikana wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, moja kati ya makabila ambayo yanaamini katika mila na tamaduni zao. Kiambiwa mshiri mkuu ni kiongozi mkuu wa kabila la mila za Wameru ambao wapo mkoani Arusha.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.